Kule wanasikilizia kuhamishwa kule mashariki. Yaani wale wanasikilizia kuhamishwa. Ndio maana hata umeona wengine wanapiga hesabu kubwa. Kama mwanangu Kevo anapiga hesabu kubwa kwa sababu anajua kabisa wale wakija kuhamishwa si wanapewa hela. Umeona? Wakishapewa hela sasa ndio yeye mtu anaamua akajenge wapi. Umeona?
Alafu kule bora watu wahame kwa sababu unajua kule wanazaliwa watoto akili zao sio nzuri. Kule kuna kelele sana. Kwa kuanzia asubuhi, treni, ndege.
Na huku si treni huku ndege. Yaani wale wapo katikati.
Sasa
Ndio maana anajiita kama kisiwa fulani hivi.
kisio wapi? Alafu njia za kwenda na magari hamna.
Hiyo kweli lazima uambae na reli hivi ndo uingie kule.
We, mwisho wa siku hamna sehemu ya kwenda tena.
Ila sasa hivi unajua wanajihitaji kisiwa cha matajiri kwa sababu pale si unajua wanataka kupewa hela, basi wote wanajiita matajiri ndugu yangu. Mi kinachoniuma vijana wenzetu kuja kuanza kujenga.
Pumbavu.
Umenielewa?
Alafu zile hela zisikutishe. Unajua hela, mbona hata wazee waliokuwa wanakaa kule walikuwa wanapata 50,000 wanajenga tofali mbili tatu, tofali mbili tatu. Sasa wakipata milioni 50 kwa mara moja wanachanganyikiwa, unakuta wote wanalewa kule. Wanalewa, hela zinaisha, inabakia milioni 10 ndo wanaanza kupata akili, wanakimbilia zingiziwa.
Kwa tujiandae kulewa nao.
Hivi ni chumvi.
Ya hii sijui ilikuwa chokaa fulani hivi.
Chumvi ni chumvi, ni fungus, wanaita fungus.
Fangasi hiyo.
Fungus inakula sana nani.
Ah, kweli. Ah, ndo hivyo, si unajua mjomba naye hii kajenga kitambo sana hii nyumba. Kitambo kweli kweli.
Inaonekana nyumba ya zamani.
Zamani mno, si unaona hata ramani yake jinsi ilivyo. Alafu angalia sasa jirani huyo.
Ah, jirani ana balaa.
Ah, jirani ananyoosha ndugu yangu. Ah, umeona unajua huku kulikuwa na nyumba.
We, hii nyumba ya kawaida au guest?
Nyumba kawaida hiyo.
Nyoka hii.
Wewe ulifikiri guest? Ah, subutu. Kawaida hiyo mwanaume mmoja hiyo. Yaani hapo kulikuwa na umeona upande huu huku kulikuwa na nyumba. Akaivunja. Umeona? Alafu kainua tena hapo.
Huyu mjomba wako huyu itakuwa huyu alipata tu vihela hela vile mara laki, laki mbili kaungaunga. Umeona hata hii yani hii na hii hata haifanani. Huku kumeiva huku kumepauka.
Hii na hii. Sasa mjomba si pensheni, yeye alikuwa pensheni hapa.
Ah.
Ndo akaangusha mjengo.
Wafanyakazi wa zamani hao. Ndio.
Ila nikikaaga mwanangu nikiangalia huku hivi nakubali sana. Alafu ilianza kama kimasiara.
Sema hata hivyo hii ndefu imepanda juu, umeona kozi ya kisasa. Sema hata yenyewe unaikuta kizamani zamani ilikuwa sio poa mjengo kweli kweli.
Hii kwa zamani ndo ilikuwa inatamba. Hii kwa zamani. Ukija hapo unaona nyumba kali. Ila sasa umeona jinsi wao alivyojenga kwa sababu hata kule yaani vyumba vyake ni vingi. Alafu ulikwenda kule, alafu bado huku katanua.
Alafu vingi vina choo vya kisasa, hii ya kisasa.
Kwa hiyo choo hamna. Choo hamna. Najisaidia kwenye vichaka.
Ah, yani
Yaani nini?
Wanazungumzia ujenzi wa hii huku.
zungumzia hii hapa ujenzi hii hapa.
Kwamba
Wameweka na vioo ndani, yani kwamba ile wanajenga mpya sasa hivi.
wewe umeshindwa nini kuweka vioo hapa?
Yaani si jirani tu tunamzungumzia.
Wewe umeshindwa nini kuweka kioo? Kwani dirisha kioo hakikai?
Asi
Kwa hiyo wewe umeenda kumwita shoga yako, mmekaa kwenye msingi wangu, unatoa siri za nyumbani kwenu, unaenda kuziweka hadharani. Si ndio maana? Kwa maana kwamba wewe uelewa huna. Unaenda kuchukua siri zako, unaenda kuzitoa kwa watu. Haya, wewe huyo ukiongea naye anakusaidia nini labda?
maongezi.
Huyo sasa ukimwambia sasa kwamba hii nyumba imechakaa, sijui ulikuwa zamani ilikuwa kali, sasa hivi sijui hamna kitu. Haya, anakusaidia nini huyo?
Ni maongezi tu ya kawaida.
Kwa hiyo ulikosa maongezi ya kuzungumza mpaka ukaamua sasa kutoa siri za familia. Bwana mjomba mlevi, hela baada ya kujenga, amefanya hivi, sijui inaonekana yake, si ndio ulivyoamua hivyo?
Mimi sijaongea hapo.
Ah, ni wewe wanasema mbona sio kwa ubaya, yani kwa anazungumzia tu
Ila kwa uzuri upi? Wewe ndevu ongea kwa uzuri upi?
kwamba hii nyumba choo ziko kwa ndani, yani wamejenga
Ehe, hii iko wapi?
Kila chumba self.
Iko stendi?
hii hapa, hii si kwamba wamejenga zamani, yani
Vipo havipo vyo? Si viko kwa wani kule? Si ndani humo au viko stendi?
hajasema kama vipo lakini sema yani vya
Ila
Yaani kila chumba self.
zamani. Hii
we baba yako wapi hapa mjini kajenga? Baba yako wapi hapa mjini kajenga? Wapi?
Yaani sio kwa ubaya, mimi sijaongea kwa
Asema kwa uzuri uliozungumza wewe babako kajenga wapi? Kwa uzuri.
hajajenga.
Aha. Kwa hiyo wewe umeamua mimi kunifedhesha. Kuntusi. Si ndio?
Sasa hapo mjomba utakuwa umetoka mbali.
Mbali wapi? Mbali wapi? Tuko hapa hapa. Mbali wapi? Mbali wapi?
Labda ni
Nieleweshe.
mimi sio.
Wewe kaa.
Mimi naongeza hapo.
Nakuwesha kofi, nitakuwesha kofi,
Umesikia?
Sasa
nitakuwesha. Tulia. Mlivyokuwa mnazungumza, mlivyokuwa mnajadili, tuendelee vile vile mpaka nifike point yangu ya msingi. Endelea.
yaani mimi sikuwa nazungumzia kwa ubaya. Nicho
Uzungumza kwa uzuri uliokuwa unazungumza.
nimwambia tu hii nyumba imejengwa kisasa, umeona?
Ndio hii imejengwa kizamani,
Ya kila chumba humu kina choo.
Yaani
Huku choo hamna, wanaendaga porini. We bwana wewe usisawazishe maneno.
hajasema hiyo ame. Umesikia Jose?
Usinisawazishe maneno.
Wewe ongea na anko hapo.
Huyu ulikuwa unaongea naye kama nani? Yeye kama nani?
Sasa si rafiki yangu tu story tu.
Fundi.
Umesikia Jose?
Yeye muuza aluminium.
Ah, umesikia yangu?
Huyu muuza aluminium.
Wewe mweleweshe basi.
Wewe unakaa wapi? Wewe unakaa wapi wewe baba? Unakaa wapi?
Mimi na wazangu yani kwa sister hapo hivi.
Kwa dada yako. Unakaa kwa dada yako, dada yako kajenga au anakaa na mume wake?
Ah, sister sana, yani sister siku wake, yani kwamba na mume wake.
Yuko na mume wake. Wewe umeolewa, wewe na dada yako mmeolewa sehemu moja.
Ah, mimi na chumba changu, mimi na chumba changu.
Chumba chako, chumba cha shemeji yako. Yaani kama dada yako hayupo ina maana wewe upo hapo. Hiyo ndio unatakiwa utumie akili namna hiyo.
Ana chumba chake nje kabisa.
Yaani mimi na chumba changu.
Nasemaje huyu anakaa kwa dada yake.
Si kama mimi nilivyokuwa na chumba.
Ah, dada yako kaachika usiku wa manane, wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Unakuwa na umeachika. Unakuwa na umeachika.
Hamna pale si dada sana watoto, yani kajivuna yani.
Wewe ukishaachi, sawa ndio dada yako kaondoka, wewe unabaki kama nani? Mke mdogo.
Pale si maanko zangu na wachekicheki na nini?
Umcheki vipi? Si ndio maanko wako na mjomba wao? Si ndio? Unakuwa kama mke mdogo sasa pale. Yaani jamani mmeolewa watu hao? Shemeji yako kamuoa dada yako kakuoa na wewe. Sasa sikiliza, kwa sababu wewe maisha ya uhuru yamekushinda. Wewe kujifaragua uwezi. Nenda unaishi na huyu sasa kwa shemeji yako.
Kwa nini?
Kisasa tunaangalia usasa.
Yaani
Vitu vya kisasa hapa tunaangalia usasa, vitu vya kisasa vinavyoenda tunaangalia usasa. Uchakavu tunaachana nao. Vitu vya long time ago tunadili navyo sisi, old is gold. Sisi ndio tunadili navyo. Nyinyi sasa ambao mnaenda na new brand. Wewe toka hapa, chukua begi lako, nenda kwa huyo hapa mzee ndevu, anaishi kwa shemeji yake naye kaolewa, na nyinyi mnaenda na kwa wake hawa dada yenu ndevu na wewe. Ili mkikaa mkidiskasi vitu vyenu vinafanana. Sawa sawa?
Au umesikia anko? Yani hapa si kwamba eti ndo yani kwamba ilifikia huko, yani ifikie huko, umeona?
Nakusikiliza. Mimi ndio nimeamua ifikie huko sasa, kwa sababu haiwezekani mkae. Kama mngekuwa mnajua kuzungumza vizuri, mngeniita mimi, tunakaa chini tuna discuss, mjomba tunakwama wapi? Mjomba kuna moja mbili tatu, sasa hivi kuna matirio haya, watu wanaenda hivi, fumua ile bati, weka msauzi, ndio mazungumzo yanavyoenda.
Au hiyo tutaongea basi. Au huyo yanko baadaye basi.
Lini lini lini?
Baadaye.
Rudi hapa. Lini unazungumza na nani?
Umesikia sasa?
We nenda kwa huyu.
Umesikia mjomba anko?
Ndio maana nakwambiaje mjomba?
Yaani hapa unajua hapa hamna kilichoharibika. Kwa sababu sisi kama watoto wa kiume hapa wewe mwenyewe umeshajua kabisa kwamba sisi hapa tumeteleza.
Kimeshaharibika. Wapi hamna mtu aloteleza hapa.
Yani kwamba tumeteleza.
Nyinyi mlichokuwa mnakiongea mlikuwa mnakijua,
Tumezungumza na
Ulimi hauna mfupa.
na sio kwa ubaya.
yani ni kwamba huyu
Sio kwa ubaya, mlichokuwa mnakiongea sio. Ulichokuwa unakiongea sio.
Sio kwa ubaya, ndio maana nikasemaje?
Wewe sikiliza, kuhusu nguo mimi nitamuita mtu atasafisha nguo zako zote zitaekwa sehemu moja, utakuja kuchukua hata jioni.
Mimi nimeteleza au
Sasa hivi nendeni mkaangalie mpango wa kula kwanza kwa shemeji.
ulimi hauna mfupa mjomba. Mtu anapokosea si anafaa kujirekebisha.
Ujirekebishe na nini kwa watu?
alafu kingine alafu haya maisha tu.
So ubaya kwamba hii nyumba eti kusema hii ya zamani ile pale mpya, hasa hapo kuna ubaya gani?
Ndio, sio kwa ubaya. Na mimi si ndo naamua sasa. Wewe ushakuwa mtu mzima, unatakiwa utafute vya kwako, sio kwa ubaya.
Mjomba,
Je,
upo serious?
Sasa umesikia je? Niko ningia kwanza hivi maana kama vipi baadaye.
Pale sipanaeleweka lakini.
Ah, pale sema sister yenyewe unajua ameusha ule. Wewe ongea na mjomba.
Jesus! Jesus. Jesus.